Wa West TV.
Tarehe 19 mwezi wa 10 2024 limeendelea kupanda katika mitaa mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni dabi nambari 3 kwa ubora barani Afrika, ukiachana na ile Cairo dabi kati ya National Al Ahly dhidi ya Zamalek na pia Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, lakini nambari 3 ni Simba Sports dhidi ya Da Young African. Na kuelekea sasa mchezo wa dabi da Young African dhidi ya Simba Sports, unaambiwa majoto yameshapanda huko, huku Simba Sports yakiendelea kutamba kwamba mchezo huu anautaka na mchezo huu ana uhakika wa kwenda kupata alama zake 3, ambapo mpaka sasa kashacheza michezo mitano akishinda michezo minne na kusuruhu mchezo mmoja akiwa na alama 13, huku Da Young African wao wakiwa wamecheza michezo minne wakishinda michezo yote wakiwa na alama 12. Simba akifunga goli 12 katika michezo yote mitano, huku Da Young African akifunga goli 8, Simba akiruhusu goli 2, Da Young African hajaruhusu goli lolote. Performance ya timu zote mbili katika michezo yao ya kwanza inakwenda moja kwa moja kutoa taswira namna ambavyo mchezo utakuwa. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mzuri, lakini pia maingizo mengi mapya ya Simba Sports huku wakiwa ni vijana, wanaambiwa itakuwa ni nyongeza kunogesha mchezo huo, huku wachezaji kama Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala pamoja na Cristiano Leonel Ateba katika safu ya ushambuliaji wakiwa na shauku na dabi hii, lakini pia wakiwa na shauku ya kufanya makubwa kurejesha heshima na furaha kwa wapenzi wa Simba Sports, kwani takriban misimu miwili mitatu Simba amekuwa mteja wa Da Young African. Katika mchezo huu unaambiwa kutakuwa na bato sana katika eneo la kiungo, huku Da Young African wakiwa na uwezo wa kutumia viungo wengi sana katika eneo hilo, wakiweza kumtumia Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Clatous Chota Chama. Eneo hilo la viungo unaambiwa wachezaji hao wote huenda wakaanza katika mchezo huo. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya dabi hii, unafikiri nani atashinda na nani atakwenda kuibuka kimasomaso?